Unaitwa Madam nani?
Mi naitwa Datu, nimetokea Kongo. Nia na mazumuni ya kuja hapa Dar es Salaam, namtafuta TAJIRI CHUI. TAJIRI CHUI amenisaidia mambo mengi sana. Nilipatwa na matatizo, niliuguliwa na mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa sina msaada wowote, wala mtu yeyote wa kunisaidia nilikuwa sina. Ni katika kuzunguka kuomba msaada huku na huku, kule na hapa, wakaniambia kuna mtu anaitwa TAJIRI CHUI atakusaidia. Mimi nikahisi labda wanaongea uongo, yani labda wanazusha maneno tu, labda wanampambiliza. Kwa kweli nikaingia TikTok, nikatafuta namba yake nikaipata, nikamcheki hewani, nikamuomba msaada. Kiukweli hakusita, alinisaidia.
Shida yako kubwa ya kuonana na TAJIRI CHUI ni nini sasa?
Mi shida yangu nataka nimshukuru kwa yale aliyonisaidia, yani natamani nimshukuru na Watanzania wajue kabisa huyu mtu ni sahihi, anasaidia.
Okay.
Uko poa?
Niko poa, unaongea na ndugu yako hapo Faida Maka hapa.
Ah, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, vipi?
Fresh bwana, uko poa?
Ana shida na msanii wako bwana TAJIRI CHUI. Sasa tukasema sisi hatuwezi kulifanikisha hili, tukupigie meneja.
Msanii hayupo, amesafiri.
Hatuwezi kukupata hata wewe meneja.
Kawe sehemu gani hapo Kawe?
Hapa kwa Mwamposa stendi hapa, stendi ya magari.
Hapo nipo cloud hapo kama upepo, dakika moja.
Ah, sawa.
Poa.
Wema.
Wema mzima, asante.
Zima. Karibu.
Hebu mwelezee madam kidogo, mwelezee kidogo na aweze kuelewa.
Mi tatizo langu nilikuwa nahitaji nionane na TAJIRI CHUI.
Okay.
Maana amenisaidia, nilikuwa nahitaji nionane naye nimshukuru kwa mambo aliyonisaidia.
Sawa sawa. Sasa unatoka wapi?
Nimetokea Kongo.
Kongo hiyo. Pole sana.
Asante, asante.
Karibu sana. Na ilikuwaje mpaka kwa mazingira? Una siku ngapi?
Na siku ya tatu.
Ya tatu. Pole sana.
Asante,
Na mazingira unaishi? Ishuke hivi. Kwa tayari ameshafika, hamna shida, tutajua tunafanyaje. Lakini msanii amesafiri. Msanii hayupo, amesafiri, ameelekea South kwa ajili ya kikazi. Nadhani ndani ya siku mbili hizi, hata hapo nitoka kuongea naye, nadhani kati ya kesho au kesho kutwa anaweza kama amerudi ili aweze kuja kuonana na mgeni wake. Karibu sana. Pole sana mama.
asante.
Sasa.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Datu.
Datu. Tutamchukua, atatafuta hoteli, atapumzika kwa sababu nadhani msanii kati ya kesho au kesho kutwa atakuwa tayari ameshaingia. Utamuona msanii, sawa eh?
Ndio.
Utamuona msanii na huenda kuna vitu vingine haipaswi kunielekeza mimi. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaongea wewe na msanii kwa sababu siwezi fahamu. Kwa sababu msanii wangu mimi kashasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo akishakuwa ametokea mtu kama huyu, mimi huwa sipingi kwa sababu Chui huwa na tabia moja hivi. Kuna vitu vingine huwa anafanya tofauti na mimi. Yaani kuna vitu vingine mimi huwa sifahamu. Sasa kama hivi, sijui sijafahamu wao walisaidiana vipi na lini sifahamu. Umeona bana. Kwa hiyo sasa ndo tayari shakuja jukumu letu, ndo mtu kashafika, ndo tayari mgeni, hakuna namna. Kwa hiyo dada, nani umeita?
Datu.
Datu tutaondoka.